Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ya mwendokasi ambayo ni ya kushape yenye shingo ya kawaida kama inavyoonekana hapa. Video hii ni jinsi ya kukata na video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona. Kujiunga na masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inaonekana kwenye skrini yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga na haya masomo. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hapa nimekunja kama sambusa. Nadhani kukunja kama sambusa hakuna shida, maana nimeshafundisha sana namna hii kama hivi mnavyoona hapa. Okay, wapendwa, nimekunja mtindo wa sambusa solo, nadhani mnaelewa, nimeshafundisha vipande vingine. Kwa hiyo urefu wangu mimi unaishia hapa, zikiwemo na inchi za kushonea. Kwa hiyo nitanyosha mstari namna hii. Baada ya hapo nitapima shingo ya inchi 3 inaishia hapa, halafu nitashusha inchi 4.5 ama inchi 5, kisha nitatengeneza shingo yangu ya duara namna hii. Baada ya hapo nitapima bega. Bega ni 16, kwa hiyo ni sawa na 8 hapa hivi. Unaona? Kwa hiyo nitaendelea kushusha inchi 8, nitashusha inchi 8, inchi 8. Halafu nitapima urefu sasa wa kwapa ambao napima inchi 8. Kwapa yangu itakuwa na urefu wa 8.5 hapo. Kwa hiyo huu ni mstari wa 8 wa kwapa, na hii ndo mstari wetu kutoka begani hapo hivi. Baada ya hapo nitatengeneza kwapa yenyewe. Hii ndo kwapa yetu, hiyo ni kwa ajili ya kipande cha nyuma. Halafu nitatengeneza tena kwapa kwa ajili ya kipande cha mbele namna hiyo. Baada ya hapo tutakwenda kupunguza, kwa sababu hatuweki mkono, hatutaki ning'inie sana sehemu ya bega. Tutapapunguza hapa kiasi, tutapunguza 1.25 hii sehemu. Kwa hiyo kwapa itarudi hiyo sehemu. Kwa hiyo nitaunganisha kuja hapa. Huu ndio mstari wa kwapa mpya ambao tutautumia, na hii kwapa ya pili pia itarudi maeneo haya, unaona? Kwa hiyo sikuchanganya sana. Tutarudi sehemu ya kifua. Kifua chetu ni 34. Ukigawa kwa 4 unapata 8.5. 8.5 iko hapa, tutaongeza na inchi 1.5 ya kushonea. 1.5 iko maeneo haya. Unaona? Tutapima kuja chini ya kifua ambapo ni kwenye 13. 13 iko hapa. Ndio mstari wa chini ya kifua namna hiyo. Kwa hiyo upana ambao tuko nao hapa ambao ni inchi 10 10, tutapima na hapa inchi 10. Kwa tutaendelea kupima inchi 10, inchi 10 namna hii. Na kutoka hapo tutanyosha mpaka mwisho. Kwa hiyo tukate kwanza hapa juu. Basi baada ya kukata hapo nitasogeza juu ili niweze kunyosha mpaka chini. Kwa hiyo kutoka hii point tutamwaga sasa. Kwa hiyo nitamwaga mpaka chini namna hiyo, unaona? Na huku chini ukifika utatengeneza duara yako vizuri. Tutaendelea kukata, kusawazisha namna hii. Kwa hiyo kama mnavyoona, hichi ndio kipande chetu cha mbele ambacho kiko kinaonekana namna hii. Unaweza kuona huko juu mpaka huko chini. Kwa hiyo upande mmoja huu tutakwenda kuunga. Nimeshaelekeza jinsi ya kuunga masomo ya mwendokasi yaliyopita. Kwa hiyo nitakwenda tena kukata kipande kingine cha pili kama hiki. Na baada ya kukata hicho kipande cha pili, somo letu litakuwa limekamilika sehemu ya kwanza.
Basi tukutane sehemu ya pili, jinsi ya kushona hili gauni, na somo limo ndani ya grupu. Ili uweze kujiunga na kupata hili somo, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba iliyoonekana mwanzo wa video. Asanteni.